ومنع من النقم ودفع من السقم بمولد سيد العرب والعجم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Mzee wetu, mlezi wetu, alhabibi wetu, mheshimiwa wetu, babangu Mufti wa Jamhuri ya Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Wambwana, hafidhakallahu wa raak. Alhabib, babangu mwingine kipenzi changu Sheikh Masud wa Jongo, hafidhakallahu wa raak. Sheikh Ali, hafidhakallahu wa raak. Mlezi wangu Sheikh Mahmud Ashadhili, hafidhakallahu wa raak. Na mashekhe wote mlioko hapa, Sheikh Ali na Sheikh Mziwanda na mashekhe wote wa mikoa, mashallah, vipenzi wangu Sheikh Ali Manga na mashekhe wote mlioko hapa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo sehemu kama hii imezagaa nuru ya Bwana Mtume Muhammad. Huu ni mwezi mtukufu, mwezi ambao ametueleza Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami kwenye kitabu chake Arfu Taarif, mujalladi wa kwanza ukurasa wa 9. Mswalie Mtume Muhammad. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulida nabiyuna sallallahu alaihi wasallam yauma al-ithnain bila khilaf fi shahri Rabi'il Awwal ala sahihi lailata thani ashara ala al-asahi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huu ndio mwezi wake, huu ndio mwezi tumempata, tumeipata neema, tumepata habari kubwa, tumeupata Uislamu, na si mwingine ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na ndugu zangu, yoyote anayepata neema hufurahi, na hakuna neema kubwa kama neema ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Yunus aya ya 58, ndugu zangu, furaha duniani ziko nyingi, furaha duniani ziko nyingi, lakini hakuna furaha kubwa kama furaha ya Bwana Mtume Muhammad. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Wa birahmatihi. Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani kwenye kitabu chake Fathul Bari mujalladi wa 7 ukurasa 157, mswalie Mtume Muhammad. Hii wa birahmatihi si kwamba ni rehma moja. Neema za Mwenyezi Mungu na rehma za Allah ni nyingi. Maulama wa usul wanasema almasdaru almudhafu yadullu ala alumumi, masdari inapodhifia huwa inaonyesha am, sio rehma moja. Rehma za Mwenyezi Mungu ni nyingi sana, lakini rehma kubwa za Mwenyezi Mungu ni rehma gani kubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Katika rehma zote ambazo zipo, mvua ni rehma, lakini ni rehma gani kubwa? Twende kwa al-Imam Al-Qadhi Iyad kwenye kitabu chake Ashifa bitaarifi huquqi al-Mustafa mujalladi wa pili 158. Mswalie Mtume Muhammad. Anasema nini? Wa min akbari ni'matillahi wiladatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Neema za Mwenyezi Mungu kubwa, ile neema kubwa ya Allah ni kuzaliwa Bwana Mtume Muhammadin. Ndio wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tizama Mama Amina, Mama Amina aliyetuzalia lulu Bwana Mtume Muhammad anasemaje? Hebu rudi kwenye kitabu kinaitwa An-Ni'matul Kubra ala al-Alam fi Maulidi Sayyidi Waladi Adam. Swalie Mtume Muhammad, cha al-Imam Ibn Hajar ukurasa wa 9. Tumswalieni Mtume Muhammad. Anasema nini al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani huyu kwenye kitabu chake kikubwa? Ndugu zangu Waislamu, neema hii ambayo leo tumempata Bwana Mtume Muhammad, Mama Amina anasema Bwana Mtume Muhammad nilipomzaa bwana huyu ilitoka nuru Allahat ma baina al-mashriqi wal maghrib, Ni nuru ilizagaa. Bwana Mtume mazazi yake ilikuwa ni nuru jamaa. Bwana Mtume alipozaliwa ulimwengu ulizagaa nuru. Wewe ulipozaliwa umeme ulizima. Mswalie Mtume. Kisha anasema Mtume ni kama wewe. Inna lillahi alhabibi babangu mufti mtihani. Yani mtu leo anasema Mtume ni kama mimi. Wewe ulipozaliwa umeme ulipotea baba, mvua ilipotea ulipokuja wewe katika dunia. Lakini Bwana Mtume Muhammad alipozaliwa, wallahi nuru zilizagaa, nyoyo zime kwa kuzaliwa nabia, nyoyo zime Allah ulimwengu kwa nuru tuenea, ulimwengu ya nyoyo zime. Asalie Mtume Muhammad. Jamani, je, ni kweli nyoyo zilifurahika, ulimwengu ulicheka? Twende kwa Albidaya wa Nihaya, mujalladi wa pili, ukurasa 237. Tumsalie Mtume Muhammad ndio tujue kwamba ni mimi hupenda nikizungumza nitoe risiti, kwa sababu leo kuna vijana wabishi kweli kweli. Sema Mtume alipozaliwa kwani kulikuwa na nini? Kulikuwa na mabadiliko. Huu Uislamu leo si Bwana Mtume Muhammad hatungeupata jamaa. Huu Uislamu wallahi, lau sikuzaliwa Bwana Mtume Muhammad hatungeupata. Ndio kuna kasida ya Alhabib Sheikh Nuruddin Ashadhili asemaje? Nuru Islama dini Allah dini Islama Allah alama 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 alhuda alama alama. Salatu ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumalize ndugu zangu. Al-Imam As-Suyuti kwenye kitabu chake Husnul Maqsad fi Amali al-Maulid mujalladi wa kwanza ukurasa wa 57, mswali Mtume Muhammad asema fayustahabu lana, ni sunna kwa Waislamu, ni sunna kwa Waislamu katika mwezi huu wa mfungo sita wafanye nini? Idharu shukri, kuonyesha shukurani zao, kumshukuru Mola kwa kutuletea Bwana Mtume Muhammad bil ijtimai, kwa kukusanyika. Na kama leo mashallah tumekusanyika hapa, Mwenyezi Mungu amjaze kheri ndugu yetu Londa, amfungulie milango ya kheri. Hili ndilo jambo la kheri katika mwezi wa mfungo sita. Jamaa, tushindane kuyasoma maulidi sana sana, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huu ni mwezi wake. Al-Imamu Suyuti anatuhimiza Waislamu wakusanyikane, wamswalie Mtume, wapike mavakula ili kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho, kila mmoja aliyekuja hapa ataondoka na baraka ya Mtume Muhammad. Al-Imam Fakhrur Razi, mufassir wa Qur'ani mkubwa, ana maneno mazuri, anasema maneno haya tunapata wapi? Kwenye An-Ni'matul Kubra ala al-Alam ta al-Imam Ibn Hajar, ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 8. Swali Mtume Muhammad anasema man karaa maulida nabii sallallahu alaihi wasallam fi shay'in dhaharat fihi albaraka, yoyote atakayesoma maulidi ya Bwana Mtume Muhammad, ukapika chakula, ukatoa maji, ukatoa pipi, utapata baraka baba, baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad, mpe afya na umri mufti wetu, wape kheri wazee wetu, tukutanishe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo wallahi tumetoka mbali na Sheikh Mahmud, tumetoka Horohoro kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumetoka jana Moshi kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad, tumetoka Moshi hatujalala, tukaja Horohoro leo, na hivi sasa tumeingia hapa. Ilikuwa Sheikh Mahmud akisema itakuwaje mimi niingie kwenye hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ikawa bado viongozi wakawa viongozi wakubwa wamefika.
Lakini kwa karama zake tumefika hapa kwa dakika 10 ndio tukampokea mufti wetu. Tumetoka Horohoro Alhabibi kwa ajili ya maulidi ya Bwana Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu atubarikie, Mwenyezi Mungu atupe kheri. Ya Allah, tunakuomba kwa baraka Bwana Mtume Muhammad, kila mwenye maradhi mpoze, kila mwenye haja mpe, kila ambaye hana mke mpe mke wa kheri, kila ambaye hajaolewa mpate mume wa kheri, kila ambaye hana kazi mpate kazi ya kheri. Ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad, tufufue na Bwana Mtume Muhammad, tufufue na Bwana Mtume Muhammad. Jalia maneno yetu ya mwisho la ilaha, la ilaha, la ilaha Muhammadu Rasulullah. Wassalamu alaikum.